Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo salama. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kitayosce, tumejiandaa vizuri. Maandalizi yote yamekamilika. Tumetoka kupata changamoto nzuri Tanga. So tuko vizuri kupambana.
Mwalimu, tumeona mna maingizo mapya katika kikosi chenu compare na msimu uliopita, labda tutegemee tunaenda kuona mchezo wa namna gani hapo kesho katika kuanza kwa ligi kuu ya NBC?
Kweli tuna maingizo mapya, lakini pia tumepata muda mrefu. Mwalimu kapata muda mrefu wa kumuona kila mmoja kati yetu na kafanya nao kazi. Kwa hiyo inshallah mwalimu katengeneza timu vizuri sana kulingana na maingizo mapya ambayo tumekuwa nayo, na inshallah tuko vizuri kuelekea mchezo.
Swali kwa mwalimu.
Mwalimu, mechi mbili za Tanga, moja ushindi, moja mmepoteza. Ina maana gani zile mechi za Tanga kuelekea kwenye kwanza kuzichanga karata kesho kwenye mbio za NBC Premier League?
Mechi mbili za Tanga zilikuwa na maana kubwa sana kwetu, kubwa sana kwetu. Zimetujenga, tumeona wapi ambapo tupo. So zile za Tanga sasa zimekwisha, tunaelekea kwenye mechi za ligi. Na mechi ambayo iko mbele yetu ni dhidi ya Kitayosce. So tumejiandaa vizuri na tumepata picha nzuri. Tuna imani kesho tutaonyesha mchezo mzuri zaidi.
Swali kwa mwalimu.
Halipingiki na mtu yoyote kwamba Azam ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya sajili bora ndani ya msimu huu. Kupitia hizi sajili, tutegemee kuiona nafasi ya ngapi ama tutegemee kuiona Azam wapi mwisho wa msimu huu 2022 2023 2024?
Kwanza kabisa Azam sisi huwa tunasajili vizuri kila msimu, na ni matarajio yetu kufanya vizuri kila msimu. Kitu ambacho naweza kukuahidi, kaa uangalie mpira mzuri kutoka Azam FC, na nina imani hilo swali utakuja kuniuliza mwisho wa msimu na utakuwa umeona kwa vitendo zaidi.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Naam, nadhani mwalimu umeeleweka, na sasa ningependa kumkaribisha
Tangu tumerejea kutoka Tanga tuko salama, timu iko vizuri. Tumejiandaa vizuri, tuko tayari kushindana kwa sababu ligi inaenda kuanza, aliyopita amepita, tunaangalia kilichoko mbele yetu. Tuko tayari kushindana ili kuweza kupata pointi tatu ili kuweza kusimama vizuri kwenda kuanza ligi.
Maswali kwa nahodha Azam. Kumekuwa na chachu ya mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji mkiwa katika kikosi chenu na kumekuwa na ushindani mkubwa katika nafasi kuelekea msimu wa ligi kuu. Tutegemee quality ya namna gani kutoka kwa ninyi wachezaji kulingana na chachu ya ushindani iliyokuwepo katika timu yenu?
Sisi kama wachezaji tumekaa, tushafanya vikao vyetu, tushazungumza. Tumekuwa tukishika nafasi za chini ambazo sisi kama wachezaji imekuwa ni changamoto kwetu, na ambalo tumelikubali kama wachezaji. Tumelipokea na tuko tayari kulifanya kazi msimu huu, na tumeongea tumepambane ili tuhakikishe tuweza kufanikisha mafanikio kwenye timu na kuleta kikombe chochote kwenye timu yetu.
Labda mnakwenda kucheza na Kitayosce, ni timu ambayo ngeni sana. Je, inawapa confidence kwa 100% mnakwenda kuchukua alama zote tatu kwa mchezo huo kesho?
Hapana, hatuwezi kuwa na confidence kwenda kucheza mechi ya ushindani ambao nao wamejiandaa, tuko daraja moja, washaingia daraja la ligi kuu, sio tuko daraja moja. So tunaipa uzito kama mechi nyingine yote, na kesho tutaingia kama mkubwa mwenzetu, tunaenda kupambana naye ili kupata matokeo.
Swali kwa captain.
Sospeter, nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii kwenu nyinyi wachezaji imewajenga kuelekea kwenye mechi ya kesho au imemalizika kusema kile ambacho mmekipata kwenye ngao ya jamii kinawatosha sana?
Hapana, ngao jamii na ligi ni ligi. Ngao jamii imeisha, nao tuna focus kwenye ligi. Kikubwa kilicho mbele yetu, tuna mechi ya kesho na Kitayosce. Tuko tayari kupambana na kutoa kila kitu ili kupata matokeo ya pointi tatu, ndio tunahitaji zaidi kuelekea kwenye ligi.
Sospeter, nahodha wa Azam FC. Mashabiki wenu naamini mna kila kitu ambacho hakiwazuii nyinyi kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Waambie neno kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi naambia watu support, wakae nyuma yetu, sisi ndio wapambanaji wao na wao ndio mashabiki wetu. Watu support hatua yote tutakayopitia, wao wanabidi kukaa nyuma yetu. Sisi tuko tayari kuwapambania na kuwapa furaha msimu huu.
Asante sana.